Hitaji kwenye machaguzi.
Barabara. Nimepata suti rangi ya vitambaa viwili, na mara zote ninapokuja kuchagua huwa nashona suti mbili. Moja inakuwa ndio suti kuu, yes, na nyingine inakuwa ni backup, plan B. Unaweza ukaamka siku ya tukio ukavaa ile suti kuu, kila ukiangalia na unaona haijakaa hata kidogo. Kila ukiangalia unaona haijapendeza hata kidogo. Unachokifanya unavua, unachukua ile backup plan. Na backup mara nyingi inakuwa ni zile rangi generic, zile rangi common. Inaweza ikawa nyeusi ama inaweza ikawa dark blue, kwa sababu hizo rangi panga pangua lazima zitakukubali tu. Yaani kama suti nyeusi isipokukaa basi wewe shughuli yako una tena. Labda ukavae na nini? Ukavae magunia. Lakini suti nyeusi haimtupi mtu, pamoja na suti ya dark blue. Kwa hiyo huwa nashona zile crazy color, lakini vile vile nakuwa na backup ya nyeusi ama dark blue. Kwa safari hii nimeshona kijivu pamoja na backup ambayo ni dark blue. Lakini kila nikiitazama ile dark blue naiona kama ndio itakuwa suti mama, kwa sababu dark blue yake ni ya tofauti kidogo. Kwanza haijawahi kuvaliwa hapa, yeah, haijawahi kuvaliwa hapa Tanzania.
Okay. Hapa hapa ndani.
Ni dark blue fulani hivi ina ubaya ubwela mwingi. Ni dark blue ambayo inavutia kuitazama, alafu ni very expensive. Yeah. Kwa hiyo nadhani hii dark blue ndio ambayo itakuwa suti mama siku ya tukio, alafu ile kijivu yenye mistari mistari ndio itakuwa backup. Na nimekuja kwa fundi wangu ambaye ananishonea kwa miaka yote tangu nimeanza michakato hii ya kuvaa suti, na ni fundi ambaye ninamwamini na yeye ananiamini. Namwamini kwa maana ya kwamba akikutolea kitu anakutolea kitu cha uhakika. Kuna sehemu nyingine ukienda kushona suti kuna siku maalum ya fitting, yani ya kwenda kujaribisha, alafu na bana fundi hapa pajakaa sawa, fundi hapa mkono sijui umebana, fundi sijui bega limefanyaje. Lakini kwa Christopher atakavyoitoa ndio hivyo hivyo, kama suti ya dukani, haupunguzi hata nyuzi moja. Na ndio maana ukiangalia leo Jumanne, Simba Day kesho kutwa tarehe 3, ni siku chache kwa suti mbili, lakini ana uwezo wa kuzichomoa suti zote mbili hadi kufika siku ya Ijumaa. Na fundi, hizo suti usiwape vijana wako.
Hizi mimi mwenyewe.
Shona mwenyewe.
Umeanza kupata mashaka
Kuna wakati mwingine anawapaga vijana.
Okay.
Msemaji umesema huyu ni moja kati ya fundi ambaye amekuwa kushonia mara kwa mara. Pengine safari hii kitu gani hasa umezingatia pale kwenye eneo hili la suti unapotokea siku ya tarehe?
Kwanza rangi ya suti is very important, kulingana na rangi yako wewe. Wewe si mweusi. Una rangi zako unatakiwa uvae wewe mtu mweusi. Kwa hiyo cha kwanza unachoangalia rangi. Naangalia rangi inaendana vipi na mimi mwenyewe, lakini unaangalia tukio lenyewe. Siku hiyo Benjamin Mkapa yote inakuwa nyekundu. Kwa lazima utafute rangi ambayo ukivaa pale itaonekana katikati ya ile rangi nyekundu. Kwa hiyo vitu vya msingi vya kuzingatia. Lakini kingine ni material. Lazima uchukue material expensive, kwa sababu expensive inakuwa material nzuri. Siku ile kuna heka heka nyingi. Sijui umeelewa? Mfano vuta picha mwaka juzi nimebebwa kwenye kiti cha Mfalme Njozi. Kama umevaa suti ya kawaida kawaida manake ndio imetatuka. Sijui umeelewa? Au mwaka jana nimempanda ngamia wangu, umevaa suti ya kawaida kawaida, saa kushuka mara mipango imeachia, inakuwa ni noma. Kwa hiyo lazima uwe na kitambaa kizuri kigumu. Kwa hiyo ni jambo la pili ambalo nazingatia kwenye kuchagua. Na cha tatu ni bei. Lazima uchague ya bei kubwa, atakaye kuona kuogopya. Ndo vitu nazingatia. Mfano kama hapo kitambaa nitachukua hicho kitambaa peke yake kinauzwa 1,200,000
Kitambaa tu.
Semaje?
peke yake. Kujumlisha, usishtuke wewe, vitu unajua kuna vitu kama uvijui unaweza usihisi kama vipo duniani. Ukijumlisha na mashono.
Unapata 2,700,000.
Ahmed.
Na kwa kuwa ni express. Simu nana napiga tena. Na imekuwaje kwa na mlio? Tuweke kindege hapa. Unaona bana? Kwa hiyo gharama yake ni kama milioni 3 suti moja.
Suti moja.
Suti moja.
Moja. Na hapa ninazo mbili.
Milioni 6.
6 million. Simba Day hiyo kaka.
Ahmed, milioni 6 Simba Day.
Simba Day, unajua Simba Day ni tukio la kidunia. Yaani sasa hivi dunia nzima inasubiri kuangalia Simba Day. Sasa huwezi kuingia pale oya oya. Kwanza wale waliopo tu uwanjani pale. Yuko pale mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji anakuangalia. Tutakuwa na mgeni rasmi pale kutoka serikalini anakuangalia. Tutakuwa na mawaziri kutoka kwenye serikali yetu wakumwagilie wako pale wanakuangalia. Kuna wabunge wa kutosha wako pale wanakuangalia. Alafu kuna mafanyabiashara wakubwa wakubwa wako pale wanakuangalia. Alafu kuna wana Simba wenye Simba yao sasa wako pale wanakuangalia. Hao ni watu 60,000 ambao wako pale uwanjani. Sasa kuna wao wanatazama nyumbani huko.
Kutoka sehemu tofauti tofauti.
Wengi vibaya mno wanakuangalia. Alafu unaingia pale na suti nyonde nyonde, inakuwaje hiyo? Imekaaje nafikiri hiyo? Inakuwa haileti picha nzuri kwa sababu wewe ndio mwakilishi pale wa Simba. Umekaa pale unaizungumzia Simba Sports. Kwa hiyo lazima uwe pale, uwe kwenye ile climax ya umaridadi. Yaani kila anayekuona pale ana kweli ile Simba. Kwa sababu pale wewe unamwakilisha Mohamed Dewji pale. Pale wewe unamwakilisha Murtaza Mangungu. Pale wewe unawakilisha wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Pale wewe unawakilisha wana Simba wote. Kwa hiyo mtu anayeangalia pale wewe ndo umeibeba Simba yenyewe. Kwa hiyo lazima uwe na muonekano nadhifu. Sio swala tu la kupendeza, lakini nadhifu. Kuna kupendeza, kuna nadhifu, kuna kunoga, alafu kuna kudamsh.
Sisi tarehe 3 tunaenda kati ya hizo tatu, kati ya hizo nne. Tunaenda kudamshi.
Unanoga,
Unatakiwa ufanye vitu vyote. Upendeze, uwe nadhifu, unoge na udamsh. Hapo sasa unakuwa umekamilika. Unaweza ukapendeza lakini haujanoga. Kama umependeza hapo lakini haujanoga.
Sijanoga.
Kama wewe hapo umedamsh lakini haujapendeza. Si umeelewa?
Imekuwa.
Hivyo vitu vyote hiyo. Kupata choreography yake ambayo imenyooka ni it's very hard. Lazima utulize akili kweli kweli. Kwa hiyo lazima ufanye machaguo ya maana ili ufanye jambo la maana. Unapoingia pale kwenye Simba Day kama MC mkuu wa tukio, unabeba taswira ya watu wengi, unabeba uwakilishi wa watu wengi. Kama ukija pale hovyo hovyo, manake ni kwamba Simba imechoka, yani kama msemaji ndo yuko hivi, manake hao mashabiki huko ndo hawaeleweki. Alafu pale manake unamtia aibu mwekezaji, unamtia aibu mwenyekiti wa klabu, unamtia aibu kila mtu ambaye yuko pale. Sasa kwa nini ukaifedheheshe klabu yako kwa vitu vidogo vidogo? Kwa lazima upasuke, unaingia zako sokoni kwa fundi Christopher, unachagua suti ya maana. Hiyo ni suti tu. Bado shati, bado tai, bado socks, bado mnyama wa chini. Si umeelewa eh? Kwa hiyo
Msemaji, eneo la suti nafikiri tayari ilishakamilika. Watu wanasubiria kutazama kuona ni namna gani utaingia siku hiyo ya tarehe 3, semaji. Maana na style tofauti tofauti.
Na hazijirudii. Ni surprise. Lakini style ya safari hii kusema kweli itavutia sana watu. Ni ya kipekee ambayo hakuna mtu anafikiria kama tunaweza tukaingia namna. Yes, ni style fulani ya kuvutia sana. Imefanyiwa ubunifu wa hali ya juu sana na tumeshaifanyia mazoezi, tushajua namna gani tunaingia. Ni style ya kuvutia mno. Yani haijawahi.
Kufanyika.
Simba turudii vitu wewe. Simba turudii mambo. Simba tunasonga mbele kila siku. Kila siku Simba tunafanya. Dunia ina vitu vingi vipya. Kwa hiyo kila siku Simba tunaendea jambo jipya. Kwa hiyo interest yangu safari hii itakuwa ni ya kitofauti sana. Itakuwa very fantastic, very amazing, very beautiful. Kila mtu ambaye atakuwa anatazama either kwenye TV ama pale Benjamin Mkapa atakuwa na furaha mwanzo mwisho. Ndani ambavyo sababu mimi mwenyewe ni sehemu ya burudani ya Simba Day. Kuna mtu anakujaga pale Simba Day kwa sababu tu kuja kumuona semaji anaingiaje, semaji anafanyaje. Kwa mtu mwingine yuko nyumbani anaweza kawa na shughuli zake. Akisikia bana semaji ndio anaingia sasa. Anaepua chungu cha kisamvu anaweka chini, anakimbia kwenda kuangalia kwenye TV. Nikishamaliza Haangalii hata mechi yenyewe.
Okay.
Ameshamaliza Simba Day huyo mtu.
Hamu yake kwisha.
Kwa hiyo lazima ujikoki vibaya mno.
Okay.
Ujipange.
Lazima ujipange vibaya mno. Na kusema kweli nimejipanga vya kutosha na kila kitu kinakwenda vizuri kweli kweli.
Semaji, unaonekana ni mzuri kabisa kwenye masuala ya mavazi. Umejifunzia wapi shekhe?
Babangu alikuwa muuza mitumba.
Okay.
Alikuwa muuza mitumba miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo ameuza mitumba ya nguo, ameuza viatu. Kwa hiyo wakati anauza vile vitu vizuri vyote, sasa anafungua balo.
Ndio.
Kile kizuri ndo ananiletea mimi sasa nyumbani.
Okay.
Kwa kuanzia niko small boy nilikuwa navaa vitu vizuri.
Okay.
Kwa mpaka hii leo mimi na vitu vizuri dam dam.
Yes, small boy ni bwana mdogo eh?
Kwanza bwana mdogo ni English sisi inaitwa hiyo.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia kwenye viatu, akifungua mdundo mkali auzi.
Okay.
Anamunya pembeni.
Ahmed ya kwako.
Hii Ahmed Jona ananiletea bwana, kamata hiyo. Nafaa pale unapendeza. Akifungua shati kali sema ile la mzee ile. Hivyo. Kwa hiyo tangia hapo masuala ya kuvaa na utaalamu nayo mwingi sana.
Ubaya ubwela msimu huu kama Simba mnakujaje? Kwa sababu hii zote ambazo mlifanya mlikuwa mmekwishaona pengine ambao wamefanya waliendaje. Siku hii mnaangaliwa nyinyi ndio wengine wanakuja wanafanya.
Simba Day ya mwaka huu yani ni bora ukose chakula kuanzia leo Jumanne. Yes. Mpaka siku ya Jumamosi. Yani ushinde njaa kuanzia leo mpaka Jumamosi bila kula, lakini usiikose Simba Day.
Bila kula.
Maumivu utakao yapata kwa kukosa Simba Day live, kwa kukosa Simba Day hayafiki, yani sijui nisemeje, yani ni bora ukae na njaa, yani maumivu ya kukaa na njaa kwa siku tatu hizi nne unaweza maridadi, wewe ni Mswahili mzuri kutoka Tanga.
Unaweza ukayavumilia. Okay.
Unaweza ukaivumilia njaa, maumivu yake yasikuumize sana. Utapata vidonda vya tumbo, lakini maumivu yake yasikusumbue sana kwa sababu utameza omeprazole.
Ndio.
Lakini maumivu ya kuikosa Simba Day, maumivu yake ni makali, ni machungu mno.
Okay.
Maumivu yake hayana dawa.
Okay.
Na unaumia mwaka mzima. Wataalamu wanasema throughout the years. Mwaka mzima unakuwa unaumia, nimekosa Simba Day. Da. Unakuwa umepoteza kitu kikubwa mno kwenye maisha yako. Simba Day ya safari hii imeandaliwa kwa ustadi wa hali ya juu mno. Tukianza na eneo la wasanii, tumeliboresha pakubwa kwa kuleta wasanii wa grade A. Yani tumechukua zile grade A za taifa. Msanii ambaye ana uwezo wa kuburudisha watu. Unajua kuna msanii mwingine anaimba, watu wanatamani amalize aondoke.
Okay.
Anaboa.
Anachosha.
Huyu mbona aondoki bana, amalize bana. Sasa tumemchukua msanii ambaye akianza kuimba nyimbo yake ya kwanza, akimaliza nyimbo yake ya mwisho watu wanataka aendelee kuendelea kuimba. Tuna wasanii wa namna hiyo. Tukija kwenye mfululizo wa matukio ya kushangaza, hapo ndo tumejaza matukio mengi, nataka wow factors. Yaani mtu tukio linafanyika, na hili Simba wamefanya, sisi hao.
Okay.
Alafu baada hapo tunakuja kwenye interest ya mashine ya kuongea ambayo nenyewe ni burudani.
Muda wako wa kutamba.
Alafu kuna utambulisho, namna unaita Jean Charles Ahoua, namna ambavyo unamuita Okejepha, namna ambavyo unamuita Valentino Mashaka, namna ambavyo unawataja wale wakina Yusuf Kagoma, namna ambavyo unamuita Debora Fernandes, namna ambavyo unamkaribisha uwanjani Mohamed Hussein Tshabalala, namna ambavyo unamkaribisha uwanjani Muzamiru Yasin, ni namna ya kuvutia.
Wachezaji. SGR.
Kila mtu anaangalia, huyu mtu ameitwa kweli kweli, na mchezaji anafurahia kweli, nimeitwa kwa heshima, sijui umeelewa. Kwa hiyo Simba Day never miss ya msimu huu imeandaliwa vizuri sana, na katika eneo hili sisi huwa hatukosei. Simba tutakosea sehemu zote, lakini hatuwezi kukosea kwenye eneo la Simba Day. Ni eneo ambalo sisi Simba Day, niwaambie siri moja, tukimaliza Simba Day mwaka huu, kesho yake tunaanza vikao vya kuplan Simba Day ya msimu inayokuja. Kwa hiyo it's very rare kuwa na tukio yani haiwezekani kwa sababu tuna msimu mzima wa kuiandaa Simba Day yetu.
Ni mpango wa muda mrefu.
Yeah, ni tukio la heshima kubwa hili Simba.
Okay.
Yeah. Ni tukio kubwa mno sana, yani Ni tukio ambalo kusema kweli linapaswa kuingia katika maajabu saba ya dunia. Yes, pale kwenye maajabu saba ya dunia, dunia wangetoa moja ikaingia Simba Day.
Ikae Simba
Yes, kwa sababu ubunifu wake ni wa kitofauti sana. Au la, tuwe na maajabu nane ya dunia na Simba Day iliwepo pale.
Imradi Simba tu iwepo Simba.
Simba Day sio sababu Simba Day ukiangalia ina watoto wengi.
Semaji.
Hii ni kukuonesha ni kwa namna gani hili ni tukio kubwa. Simba Day imezaa Nyuma Mwiko Day. Simba Day imezaa Singida Big Day. Simba Day imezaa Azamwiko. Azam nini?
Azamka.
Azamka. Simba Day imezaa Namungo Day. Yes, Simba Day imezaa Pamba Day. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Simba Day hicho kitendo tu cha kuwa na watoto wengi, tafsiri yake ni kwamba hili ni tukio kubwa vibaya mno, na wote wanaofanya wanafanya kwa kutumia structure ya Simba Sports.
Kwamba wanapita mle mle.
Kaka, wabadilishi kitu, hawabadilishi kitu.
Sema tutesie mitambo hata kidogo.
Nini?
Ya jinsi utakavyowaita kina Dibra.
Tambulisho.
Sauti itakauka hapa yenyewe, ninapambana na meza vidonge vingi kweli kweli.
Si lazima kwa sauti.
Nalamba asali, mayai mabichi na dawa za hospitali, nalamba majivu, sauti ikae sawa sawa. Hapa yenyewe nimeongea leo basi tu.
Hata kwa majina tu basi, hata si kwa sauti.
Hapana, sauti itakauka wewe.
Basi tutajie hata majina matatu tu ya wachezaji.
Hapana.
Tufurahi.
Kwa sababu nikianza kutamka yale nayatamka kwa passion. Kwa hiyo sitotamka kama ninavyoongea hapa hivi.
Okay.
Nitakausha sauti.
Basi ongea usitamke.
Asiwezi wewe. Mchezaji wa Simba lazima umtamke kwa nani? Kwa madoido.
Semaji mmewataja wachezaji wa Simba ambao hivi sasa wapo kwenye pre-season na wamekuwa wakicheza mfululizo wa mechi na wamepata matokeo.
Wachezaji wakubwa mno hawa.
Pengine tunataka utuambie kikosi kinarejea lini sasa kuelekea katika siku